Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiandika baada ya Rema kuonekana kumtaja Diamond mara mbili mbili kuanzia kwenye interview mpaka kwenye show. E bwana, tulisema sisi hapa kwamba haya mambo lazima yatafika kwa waungwana tu.
Kabisa. Yeah. Wale timu Wasafi, timu ambao wanasema sisi ndo sisi, lazima itafika tu. Kwa hiyo Juma Lokole kama mwakilishi wa Wasafi ambao tunaweza kusema kwa chini chini, ambao tukisema kwamba hivi mashabiki wa Wasafi Tanzania, Juma Lokole lazima awepo.
Alikuwa anafuatilia kwa chini chini.
Yaani anaenda moja kwa moja, yani au sio Wasafi, mashabiki wa Diamond. Moja kwa moja Juma Lokole anasimama, anaweza tena kiongozi akawa anaandika majina wengine. Yaani ndio kama andika majina wale wengine wanataka kujisajili. Maana anampenda sana Diamond. Sijajua kwa sababu labda ni bosi wake au anapenda muziki wake au
Sema yeye alianza kumpenda kabla hata hajaajiriwa.
hajaajiriwa pale, unaona. Kwa sababu ya matashtiti yake alionao Diamond, mara yuko na mtoto mkali, mara akampiga chini, mara kafanye fanyeje.
Na hiyo ndo kazi ya Juma Lokole ambayo inamuingizia hela.
Ya Juma Lokole. Kabisa.
Akaona wacha nitembee nayo.
Acha niwe na huyu mwanaume wa kazi. Kwa jana bana Rema kaweza kufanya kitu ambacho kwa upande wa WCB kiliwafurahisha sana, lakini huenda wale upande wa wenye media ambao kwa wameandaa hiyo show, huenda Clouds huenda wakufurahi au walichukulia tu poa.
Clouds.
Mimi naamini tu walichukulia poa kwa sababu ni msanii alikuwa hajananili, lakini mashabiki sasa ndo wakataka kuyakuza mambo, sema hawakumpanga vitu kama vile, lakini huenda walichukulia tu poa sababu yeye alikuwa ajui na ajui kama kuna kitu nao wenyewe wakupenda kusema kwamba Tanzania si bana tuna matabaka na huyu jamaa, kwa sababu tena ni kuleta taswira mbaya, unaona, kwa mtu mgeni kama yule, lazima mwambie kwamba unajua sisi tunaona Diamond, kwa hiyo simtaje.
Alafu yule jamaa amekuja nchini kwa mtu ambaye tayari ameshafanya naye na ngoma.
Ameshafanya naye kazi. Alafu ngoja sema kwamba unajua sisi sawa tumekuita sisi, lakini yule jamaa sawa hatumuelewi sana yeye mshikaji. Kwa anasema wanaweza wakawashangaa, yani nyie kwa nyie mnachukiana, nyie yani nyie kwa nyie mna ubaguzi, na kwa sio poa. Kwa hiyo walitaka kuweka tu heshima ya Utanzania kwamba Watanzania waga ni wamoja. Kwa hiyo ndio maana hawakutaka kumzuia
Sema sasa kikao kimezaa faida kwa upande mwingine.
kwa mashabiki wa upande wa pili.
Sasa Juma Lokole kaweza kuposti ile show ambapo anasema kwamba bwana kuna kitu kipi ambacho kitatoka soon kati ya Rema pamoja na Diamond Platnumz.
Okay.
Akasema kwamba akaja alafu akaandika kwamba sijapenda, sijapenda, sijapenda. Akasema Diamond unapenda kuharibu show za watu kwa nini? Lakini hawa wasanii wa nje umewapa nini? Toka kafika jina lako tu, na wewe kama umuoni vile uko bize na John Pombe Magufuli.
Da. Haya maneno mazito sana.
Anasema hebu muonee huruma basi na wewe Rema, si kuna wasanii wale wa Mchangani Kariakoo au yule Andunje wajui kwani? Simba na mfalme ni wewe Tanzania. Anasema kwamba Simba na mfalme ni wewe Tanzania, Diamond Platnumz.
Na mfalme wewe Tanzania. Kwa wakina Alikiba, wakina King Kiba hawapo kulingana na maneno ya Juma Lokole.
Anasema kwa kwani hapa ametaja hapa ametaja nani?
Simba na mfalme. Alikiba hajamtaja.
Alikiba na nani? Sasa wewe mbona utajuaje kama hapa kuna Alikiba?
Unajua mfalme.
Hapa amesema hivi wale wasanii wa Mchangani Kariakoo,
Hapo hivi chini. Hapo mimi nasema kwenye mfalme.
Simba na mfalme.
Ni wewe Tanzania. Wakati mfalme tunamjua ni King Kiba.
Kwa hapo wewe ndio umechukulia Harmonize je?
Ni kwamba Harmonize hajitegi King, hajitegi mfalme.
Hapa Harmonize hajatajwa
Harmonize sijaona mimi.
kwenye haya kwamba msanii wa Mchangani Kariakoo na yule Andunje.
Msanii wa mchangani. Andunje nani? Wasanii wapo wengi wafupi. Wewe unataka kulazimisha ni Harmonize eh?
Mimi nakuuliza wewe.
Mi bora nimesema mfalme, mfalme anajuaga ni Alikiba. Sasa amesema mfalme, lakini unataka kuunganiza Andunje ni Harmonize. Au Andunje ni Harmonize. Msanii wa Kariakoo ni Alikiba. Je, Andunje na
Lakini Juma Lokole mafumbo yake haya mimi nashindwa kuelewa.
Ana mambo mazito sana.
Maana unaweza kataja kitu akakana bwana.
Akasema sio mimi. Mimi sikusema.
Mimi sija Andunje ni nani kwa?
Je, kama Louis Saxi na yeye mtoto wa Kariakoo, kwani nimesema mimi Alikiba? Nimetaja nimesema kama wale wa Kariakoo. Kuna Louis Saxi, kuna wengine wasanii wengi watoka Kariakoo. Je, kama ni hao uning'anize anakushinda kesi. Lakini mimi kidogo naweza kumshinda kwenye mfalme. Mfalme yeye anajuaga ni King Kiba.
Andunje ni nani sasa?
Sijui hao Andunje mimi sijui. Je, mimi tabacha nina.
Au ni Mario?
Andunje au hata Mashalavu.
Masharafu si wa kike.
Si hajataja hapo jinsia. Sasa sema je,
Au Mbosso.
Hata Mbosso. Sio ni kandunje ni kafupi kidogo nini. Uliona ni Mbosso.
Lakini Juma LOKOLE ndo anasema hivyo kwamba REMA ina maana hawajui akina Alikiba na Ndunje. Na nili yule msanii wa Kariakoo na Ndunje.
Na Ndunje. Huwajui REMA?
Manake hapo kwa haraka haraka anamaanisha Harmonize na Alikiba bwana.
Ya kwa haraka haraka tu hapo bila kupepesa macho kufanyeje. Andunje ni majina ambayo mzee wanamtaga sometime Mzee Simo, ambao ni ndio yule yule anamtaga ni Juma alikuwa anamtaga Harmonize Mzee Simo au Korosho au Ansini nini mara vitu kama vile.
Au Korosho. Watu wana majina ajabu.
Juma LOKOLE haya majina yake
Lakini inavyoonekana jamaa kafly. Hapo anasema Diamond yuko busy sana.
sana. Alafu hivyo na Diamond hata umuoni jamani, toka amefika yeye kazi yake ni kutaja tu jina lako, muone huruma, afu na yuko busy na show za mheshimiwa.
Mwone huruma. Ile kweli mwamba yani Tanzania hajui kabisa kwamba
Yaani hata je kinachoendelea hapa Tanzania yuko busy.
hataki kushobokea mtu ambaye kaletwa na wengine.
Diamond ukiangalia hii wiki nzima tuseme alikuwa Luti, katoka Iringa, akaenda Mbeya, akaenda Tunduma, akaenda Zanzibar, akarudi Dar, leo ameenda Katavi. Umeona? Yaani maana yake ni live. Yaani asivi sio mtu wa kutulia, hatulii. Maana yake anataka amalize afunge huu mwezi unajua ndo kuna uchaguzi baadaye kule.
Yeah.
Kwa hiyo anafukuzia huu mwezi uishe vizuri, baadaye wakija kupumzika basi wanapumzika, tumeweza kampeni, wanakuja siku ya kupiga kura wanapiga kura, matokeo kishatoka, unajua ni nini ni nini, nchi inaenda wapi. Anaanza sasa kupanga ratiba zake. Unaona na Wasafi Festival ikawepo. Maana nilikuwa na wasiwasi huenda huu mwaka isiwepo, kwa sababu kama itakuwa tarehe 28 wakamaliza kila kitu. Maana yake mwezi wa 11 zikaanza Wasafi Festival, watu wakaanza kuzunguka mikoani, au isiwepo kabisa ikawa imekasiriwa, hatujajua.
Kweli eh? Sasa hapa naona baada ya Juma LOKOLE kuandika hivyo, huyu hapa anasema kwamba maskini REMA hajui hata kama huku Tanzania kuna mabifu ya ajabu. Yeye anajitajia tu Diamond tokea yupo uwanja wa ndege. Wakimuita tena huyu sijui.
Kwamba yeye alikuwa ajui maskini wa Mungu kama Tanzania mabifu kama yale ya wasanii na wasanii yapo mengi sana, media na media yapo sana. Kwa hiyo lakini ndio hivyo, yako anajitajia tu Diamond toka airport mpaka hapa.
Huyu hapa anasema kwamba mbona hii ni mara ya pili anakuja Bongo. Mara ya kwanza alivyokuja aliwaambia namjua Mondi tu hapa nchini Tanzania.
Okay.
Kuna kwamba da mwisho jana watakuwa kwamba watakuwa wanawapa taarifa wasiwe wanamtaja mwamba. Kwa sasa kwamba amejua kutoa maneno kama nimemtuma mimi vile. Kuna sasa kwamba Verson. Kwa sasa kwamba watulie sindano iwaingie. Kuna sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba wewe mwache mtu atangaze. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kwa kweli yani sijapendezwa na, anasema kwamba sijapendezwa nambo Diamond anayo kwamba au ni mambo eti amekosea maandika nambo.
Mambo.
Anasema kwamba kwa kweli sijapendezwa mambo Diamond anayoyafanya, ana ubaguzi sana. Zuchu na Mbosso wakitoa nyimbo anazipush, lakini Rayvanny Vanny Boy ametoa wimbo hajauposti kabisa hata mara moja, na ndo anasema kwamba na ndo maana nyimbo haijafikisha hata 200,000.
Ile ngoma katoa ile katua ile kashirikishwa sio ya kwake, alafu japo ipo kwenye akaunti ya Rayvanny, lakini huenda ya sio makubaliano yao ya kwamba tutaipush afanye
Hata kashirikishwa, lakini hayako makubaliano kiofisi. Unajua unapompromote mtu manake lazima ndio patapo kitu.
kitu chochote. Kwa hiyo labda tu amue kuipush, lakini kwamba ipushi na nili na Diamond alafu ngoma ni ya mtu mwingine, alafu haiwezekani kabisa.
Hamna, haiwezekani.
Ni kitu ambacho labda tu ajisikie au yule jamaa muombe Diamond afanye kile kile, lakini sio kwamba ni lazima afanye kitu kama kile.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.